Na mtoto wa mfalme wakati bado niko hai. Ni mwanangu ndiye atakayeolewa.
Dada yangu, nakusihi umlee mwanangu vizuri. Najua sitaishi muda mrefu. Hana mtu mwingine zaidi yako.
Na kwa hii dada yangu.
We Fatuma, ukimaliza kula ukaoshe vyombo. Hujui kufanya kitu kingine zaidi ya kula.
Sawa mama.
Wow, Sofia, wewe ni mzuri sana. Ngozi yako inang'aa na nywele zako zinavutia ajabu. Wewe ndiye msichana mzuri kuliko wote katika ufalme huu.
Asanteni sana.
Fatuma mwanangu, asante kwa kila kitu. Wewe ndiye mtu mzuri zaidi nayemfahamu, mwenye tabia nzuri na mwenye malezi bora kijijini. Usibadilike mwanangu.
Asante bibi, sitabadilika.
Mama, kwa nini watu wote kijijini wanasema Fatuma ndiye mzuri kuliko wote? Yaani nachukia jinsi wanavyomsifia hapa kijijini. Kweli mama? Ndio mwanangu. Ni kweli mwanangu.
Shikamoo mama. Nimekuja hapa kuomba kumposa Fatuma ili nimuoe.
Toka ndani ya nyumba yangu na usirudi tena.
Kuanzia leo, Fatuma ndiye atakayefanya kazi zote za nyumbani, hivyo hatapata muda wa kutoka nje tena. Sichana huyu anavuta macho ya kila mwanaume, wakati mwanangu mwenyewe haonekani kabisa.
Wow, Fatuma, wewe ni mzuri sana.
Asante Ochu. Fatuma, ingia ndani sasa hivi. Nenda ukajaze maji kwenye kisima kwa ajili yangu.
Lakini anti, mtungi huu ni mzito sana.
Sijakuuliza maoni yako, jaza maji.
Fatuma, ngoja nikusaidie. Mtungi huu ni mzito sana kwako.
Asante, samahani kwa usumbufu. Asante sana kwa msaada wako.
Nafurahi kukusaidia Fatuma.
Kumbe unatumia uzuri wako kuwafanya wanaume wakufanyie kazi zako. Ole wako nikuone tena, we mpumbavu mdogo. Let go!
Baba, nataka kuoa sasa. Niko tayari.
Ni mwanamke gani umemchagua mwanangu? Prince wangu, kama moyo wako unatamani mke, niruhusu nikwambie kuhusu Fatuma.
Ni msichana mwenye heshima, mpole na mwenye moyo mwema. Uzuri wake unaangaza kijiji kizima. Tungeheshimiwa sana kama angekuwa mke wako na malkia wetu. Nitatuma mjumbe wangu.
Prince Ibrahim anatamani kumuoa Fatuma, msichana mrembo zaidi, na kumfanya kuwa malkia wake.
Fatuma malkia! Ninamchukia Fatuma. Sio tu kwamba nachukua attention yote, sasa nataka kuchukua nafasi yako ya kuwa mke wa Prince. Mama, hapana, haiwezekani. Anti, leo nimeosha vyombo vizuri sana. Hujui kinachokusubiri. Utaolewa na mtoto wa mfalme wakati bado niko hai. Ni mwanangu ndiye atakayeolewa.
Lakini wewe ni mwanamke mwenye roho mbaya sana. Wewe ni mtu katili.
Sasa unaweza kwenda kutafuta malkia sehemu nyingine, Prince wangu.
Kuna jambo baya limemtokea Fatuma, mwanamke ambaye ulitaka kumwoa.
Niambieni, nini kimetokea? Ni anti wake mwenye roho mbaya aliyemimina mafuta ya moto mwilini mwake.
Prince wangu, usikubali ukatili huu upite bila adhabu. Waambieni watumishi waandae farasi.
Kuna mambo tunapaswa kuyamaliza kijijini.
Songeni mbele! Msimwone huruma yeyote! Harakisheni! Pigeni mbio!
Lakini yule si Prince. Hajawahi kuja kijijini kwa sababu kama hii. Nadhani safari hii haitamwacha salama anti wa Fatuma. Kesi ishakuwa ngumu.
Kumbe ni wewe uliyetenda haya kwa mke wangu mtarajiwa. Unafikiri unaweza kucheza nafasi ya mhalifu vizuri? Sasa tutaona nani mwenye ukatili zaidi kati yetu. Wewe pamoja na mwanao mtanyongwa.
Hapana Prince, nakuomba usifanye hivyo. Hata kama hawakuwa wema kwangu, bado ni familia yangu.
Unasubutuje kuwaombea baada ya yale waliokufanyia?
Tafadhali nakuomba.
Lakini Fatuma, kwa nini unataka niwasamehe? Alikuminia mafuta ya moto mwilini halafu unamsamehe?
Ni yeye aliyenilea na kunifanya kuwa mwanamke niliye leo. Kwa hiyo, ndio nimemsamehe.
Wazee walikuwa sahihi. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana, lakini anti yako lazima awajibike kwa matendo yake. Atafukuzwa kijijini. Hatutaki watu wenye roho mbaya miongoni mwetu.
Asante Prince wangu.
Prince, tusamehe.
Waondoe hapa!
Prince Wanga, naomba dakika moja. Fatuma, samahani. Wewe ni mtu mwema sana. Ndio maana nilikuchukia kwa sababu mwanangu hakuwahi kuwa bora kukuzidi. Naondoka kwa amri ya Prince.
Mumefukuzwa ndani ya ufalme huu.
Hapana, tuoneni huruma. Hatuna pa kwenda.
Thamani yako haitokani na mwonekano wako,
Bali moyo wako. Nitawaita madaktari bora kabisa wa kutibu.
Asante Prince wangu.
Daima. Wewe ni mzuri na pia ni mwanamke wa ajabu sana. Siwezi kusubiri harusi yetu ya wiki ijayo ili uwe malkia wangu.
Ndio mpenzi wangu, itakuwa ya ajabu sana.
Njoo tucheze mbele ya baba yetu.
Siku moja kama binti yetu atafanana na wewe, atakuwa mtu mzuri zaidi duniani.
Uochui.
Mtoto wetu wa kifalme ni mzuri sana mpenzi wangu.
Amefanana na wewe, mpenzi wangu.